Nikuda, si ndio? Hakuna kunini, hakuna kumwaga. Basi kwa amefunga. Buda, ni aje?
Yes. Poa sana.
Ni aje?
Fiti.
Eh, kwa sawa?
Who are you?
Wewe mai.
Yes.
Hebu eh?
Who are you?
Wewe mai.
Who are you?
Wewe mai.
Yeah.
It's like wewe ni nani?
Wewe mai.
Eh? Wewe ni nani?
Ah ah, wewe tulia.
Mbona unakuja kunini interfere our privacy?
Wewe ni nani?
Tulia.
Eh?
Ni nini mnafanya hapo?
Oh, it's like umepata kufanya nini?
Mnafanya nini hapo?
Eh?
Umepata kufanya nini?
Kufanya nini?
Mnakulana, si ndio?
Okay, it's like, is that your business?
Mnakulana.
What's your problem, man?
Is that your business?
Who are you?
Mnakulana kwa msitu. Eh?
Eh?
Is that your business, bro?
Who are you?
Niachilie! Niachilie! Mwanaume ajifanye kuna nguvu kuniliko, si ndio? Si ndio? Mwangalie. Toka hapa. Toka hapa.
Ah ah, nimekuacha.
Uko na nguvu.
Kaa huko.
Si ndio? Haya basi pigia kinyangaika wako mwambie kuja tole vitu zangu.
Nimekuacha. Kaa huko. Naambiwa kuna mtu anataka kuniona. Eh? Eh?
Imebidi niombe namba kwa sababu amevunja vitu zangu. Si amevunja vitu zangu.
Sikia. Sikia. Napigiwa simu hapa, naambiwa kuna mtu anataka kuniona.
Nisikie nini? Niko time ya kukusikiza kweli? Do I have time?
So niki Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director Jay, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Wow. Thank you, thank you, thank you for the biggest support that you guys are showing to this wonderful channels. Actually, the main channel is around maybe hii mwezi kitambo imalize, tutakuwa tunachezea kaso mbili na hiyo ingine tutakuwa tunachezea kaso. So tunashukuru sana. Combined tunasema tuko na around 300,000 subscribers and we appreciate a lot because if it was not you then hatungekuwa mahali tumefika. Anyway, sitaki nipige intro mrefu, maybe mwenye ambaye anakuja afike, amefika kabla sijamaliza kuongea. Hey.
Kumbe nilikuwa nikupate huku. Nilikuwa nikupate huku pia wewe.
Ah, ah, ah.
Unaona shida umeniletea?
We.
Unaketi chini nini mwanaume?
We, we, we.
Unajua shida umeniletea wewe?
Ah, ah. Unajua kitambo nichukue simu yako wewe.
Najua shida umeniletea. Nikae chini nini?
Ka
Najua shida umeniletea wewe. Najua shida umeniletea.
we, msichana.
Najua umetuma nifukuze siku nje.
Unajua mimi nimechoka na nyinyi.
Najua. Najua.
Mnafanya vituko zenu huko na mnakuja kuniletea mashida we.
Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini?
Ah, ah.
Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini?
Hebu tulia.
Najua shida umeniletea.
Hebu tulia.
Najua shida umeniletea mwanaume, najua shida umeniletea wewe.
Nimekuletea shida gani?
Najua shida umeniletea.
We.
Mbona ulikuwa ukuja sanitize nini zetu? Nini ilikuwa inakuwasha? Ni nini ilikuwa inakuwasha wewe? Ni nini ilikuwa inakuwasha?
Unajua unanibo. Kaa chini. Hebu kaa chini.
Niachilie.
Kaa chini.
Niachilie.
Tulia.
Unanishika nini?
Tulia. We.
Unanishika nini wewe?
Wewe, we.
Unanishika nini wewe?
Wewe.
Niachilie.
Kaa hapo.
Ona huyu mwanaume. Niachilie.
Kaa hapo.
Niachilie wewe. Niachilie.
Utafanya? Kaa.
Niachilie wewe.
Utafanya?
Achilie uko na nguvu, si ndio?
Utafanya?
Achilie uko na nguvu.
Eh.
Acha basi nikuonyeshe. Niachilie. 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 Mwanaume ajifanye uko na nguvu kuniliko, si ndio? Si ndio? Mwangalie. Toka hapa. Toka hapa.
Ah ah, nimekuacha.
Uko na nguvu.
Kaa huko.
Si ndio? Haya basi pigia kinyangaika wako mwambie kuja nitolee vitu zangu sasa hivi.
Nimekuacha. Kaa huko. Kaa huko.
Mpigie kinyangaika wako mwambie kuja nitolee vitu zangu hapa.
Kaa huko.
Au mpigie simu?
We, ah.
Mpigie simu.
Si nimekuacha.
Nakwambia mpigie simu.
Si umesema nikuache?
Mpigie simu akuje nitolee vitu zangu hapa.
We, utaumia.
Nimekwambia unataka kunivunja mkono? Unataka kunivunja, si ndio?
Utaumia, unasikia? Unasikia?
Unataka kunivunja?
Kaa huko.
Wajina mjanja, si ndio?
Kaa huko.
Mpigie simu akuje nitolee vitu zangu hapa.
Kaa huko, unasikia?
Ah!
Kaa huko. Unasikia?
Nakwambia mwanaume mpigie simu mwambie kuja nitolee vitu zangu.
Kaa huko.
Mwambie kuja nitolee vitu zangu.
Kaa huko. We.
Unaelewa lugha gani wewe? Nimekwambia mpigie simu akuje nitolee vitu zangu.
Tutakosana.
Mpigie simu basi. Kwa unataka nikae chini mpigie simu. Mpigie simu, unashikashika nini hapa?
Unajua nani?
Mpigie simu.
Unajua unanibo. Unanibo.
Wewe ndio umenibo zaidi.
Unanibo.
Mpigie simu.
Niulize. Mimi ndiye bwana yako? Simu yangu ah ah.
Nimekwambia mpigie simu.
Simu yangu imeweka credit.
Mpigie simu akuje nitolee vitu zangu.
Simu yangu imeweka credit nimempigia.
Mpigie simu akuje nitolee vitu zangu. Ni nini usikii? Ni nini uelewi?
Ah, kutolea vitu zako wapi hapa? Hapa hakuna kitu yako.
Akuje nitolee vitu zangu.
Wapi?
Sasa nimefungia vitu zangu.
Shauri yenu.
Nataka mimi nitoke huko kwako niende kwetu.
Mkikulania kwenye mlikuwa mnakulania nilikuwa Guy.
Mwambie mwizi akuje nitolee vitu zangu. Mwambie akuje nitolee vitu zangu wewe. Mwambie akuje nitolee vitu zangu. Mwambie akuje nitolee vitu zangu.
Nitakupiga.
Mpigie simu. Huyo ataeleweshana nani?
Nitakupiga.
Yaani mwambie akuje nitolee vitu zangu hapa.
Okay. Umerequest unione. Sawa?
Eh, shida ilikuwa yako yote.
Mimi hata nimepigiwa simu naambiwa kuna mtu anataka kuniona.
Si ndio?
Eh?
Yeah?
Imebidi niombe namba kwa sababu amevunja vitu zangu. Si amevunja vitu zangu.
Sikia. Sikia. Napigiwa simu hapa, naambiwa kuna mtu anataka kuniona.
Nisikie nini? Niko time ya kukusikiza kweli? Do I have time?
So nikifika hapa unakuja kuniwestia wakati na kunitukana hapa na kunirusharusha juu.
Ungekuwa umempigia simu akujondole vitu zangu, hiyo ndio singekuwa hapa.
Nampigia kama nani? We, usinisumbue.
Mpigie. Ulikuja mwenyewe ukaanza kusema sijui usanitize, sijui unakuja kusanitize nini? Ni nini?
We, endo kape.
Was that your business?
Wenye ulikuwa unapea ukimwi endo kawapee kwenye unawapeanga.
Was that your business?
Si unawapeanga?
Was that your business? Unataka pia wewe? Unataka? Na ni nini? Aya basi mpigie simu akuje vitu zangu.
Actually, nikikuja hapa sikujua kama ni wewe. Sawa? Na ningejua ni wewe singekuja.
Mpigie simu akuje ndolee vitu zangu. Ni nini uelewi? Ni nini uelewi hapa?
Msichana umewahi piga? Msichana.
Unajua utakuwa wa kwanza na kwa mimi nitakufyeka. Ha?
Mimi.
Nitakufyeka, sawa?
Unaona hii mkono?
Nitakufyeka.
Hii mkono ndakushika mahali.
Unataka kufanya nini? Unataka kuvunja? Unataka kuvunja hii? Unataka kuvunja?
Hebu enda, enda.
Unataka kuvunja mkono yangu? Unataka kuvunja? Ha? Hii ndio tabia mmeenda mkifanya huko, si ndio?
Unajua ndio umeniattack.
Ukiona mtu hapa amekushinda, unaweza kuleta mdomo. Mbona unarusha mdomo? Ha?
Kati yangu mimi na nani ako na mdomo?
Ni mimi kwa mdomo, kwa sababu lady sawa?
So
Mwanaume anajiheshimu afai kushusha mdomo, unarusha mdomo kana nani? Ha? Unarusha nani mdomo?
unataka nini?
Mpigie simu huyo huyo mwanaume hadi sijui ndio nani, mpigie simu akuje ndio vitu zangu niende kwetu. Ni nini uelewi?
Sasa kaa ujue anaitwa nani, mimi ndo nitajua anaitwa nani.
Aya basi bwana sister yangu mwambie, mpigie.
Kalisha aga huko.
Mpigie simu, unampigia simu?
Kaa huko
Unapiga simu, niambie unapiga simu na nikae chini ama upigi?
It's either uniongeleshe na heshima ama uende wewe umpigie simu.
Mimi niko beg.
Sawa?
I cannot do such. No.
I've not told you to beg me.
No.
Sawa?
Mimi.
Nimekwambia uni respect. Sawa? You want me to help you by force.
Respect ya nini? Ulini respect ulinipata huko?
Nani?
Ulini respect?
Wewe. Whatever you are doing,
Mwanaume, mbona ni waste time mpigie simu ni nini?
you know you're so cheap.
So cheap.
Yes.
Oh yeah, I look so cheap to you, yeah? I look cheap to you, yeah?
How can So why take your brother, your sister's husband if you're expensive?
Hmm? Cause I know what I was doing, sawa?
Sit your ass here, we talk if you think so.
Sawa? Nilikuwa najua kile nilikuwa nafanya, ndio maana nikamwendea. Juu kama ningetaka mwanaume mwingine, sasa ningekosa mwanaume huko nje, sawa?
You have over 50 hapo kwa simu. I've seen it.
Yeah, umewaona, si ndio?
Yeah.
Na mbona unashinda kuuliza maswali?
Uko na kabila zote za Kenya.
Maswali mengi ya nini? Ya nini ambayo ya kuhusu? Ni nini maana eh?
So issue iko wapi?
Wewe fanya kazi yako, mpigie simu. Akuje hapa ndio vitu zangu.
Nipigie nani kwanza?
Sio kinyangaliko ya sister yangu, mpigie simu whatever vitu unajita. Mpigie simu akuje ndio vitu zangu.
Kaa chini kwanza.
Na isikuwa ni waste time na kaa chini.
Ama ukae hapa. Kaa hapa.
Ongea.
Unanichorea number 4.
Hadi namba 7 ukitaka nitakuchorea. Aya basi harakisha.
Namba 7.
Mpigie simu jamani, ni nini? Just a simple thing you're not understanding.
Why don't you call him?
Amenivunjia simu, ndani mpigie aje?
Umepiga aje simu yako?
Nimeomba, imebidi nimeomba simu. Nimeomba simu na huko ndio nikapiga.
Na umejua aje namba zetu?
Imepiga nimejujia namba yako. Ah basi kwa niliona beshte yako mlikuwa naye, nimeomba yeye namba yako. Ah basi mpigie simu.
Mimi nafikiria unanidanganya eh. But ni sawa. Unataka nimpigie ndio afanye nini?
Akuje nitolee vitu zangu nitoke niende zangu. Hivyo tu.
Amekufungia aje? Nini aje? Si sister yako kwa hapo, mama yuko huko.
Mbona maswali mingi?
Ah, lazima ucooperate.
Sister yangu hayuko, sister yangu hayuko.
Usipo cooperate si you know I'm using my credit. You're in my office.
Aya basi, sister yangu hayuko kwa nyumba.
You're supposed to have respect. Okay?
Siwezi kuja hapa, sister yangu ako kwa nyumba. Ningeingia tu na nichukue, ningeingia tu nichukue vitu zangu na nitoke, lakini nimepata nyumba imefungwa, hayuko.
Hayuko.
Ako na key hiyo ingine. Aya, mpigie simu, uje hapa nipatie vitu zangu. Na niharakishe before sister yangu akuje juu sitaki kuwa maneno.
Nipigie nani?
Niharakishe nipate vitu zangu mimi nitoke. Eh.
Sasa mbona vurugu mingi? Si ungeongea hivyo. Sasa sema please.
Juu ulikuwa umenifika hapa.
Sasa sema please.
Please na nini?
Siposema please sipigi.
Aya basi tafadhali, tafadhali mpigie simu akuje nitolee vitu zangu.
Good. Ni sasa umebehave. Sasa okay. Ndio niletee simu hapo mafa. Hapo kwa ofisi yangu kwa ndani. Nataka uniambie kitu moja. Kwa nafanya vizuri. Ungetulia hivyo kitambo, tulia. Tulia hivyo kitambo tungeongea na wewe tuelewane. Sasa haya. Sawa, asante. Okay, before nimcall nataka uniambie kitu.
Nikwambie nini?
Usinifiche. Nataka uniambie.
Why are you spreading HIV AIDS to different married men according to the way the message I read in your phone ilikuwa ina
Cause men are heartless.
Heartless.
Wako heartless vibaya sana. That's why niliamua kufanya hivyo.
Okay, cha kwanza nikupigie yeye muongee.
Tuongee na nani?
Si umesema nikupigie?
Nimpigie simu uongee na yeye akuje hapa nilete key.
Najua namba yake, Ofaid. Si ni mtu wako? So mmekuwa mkifanyana for how long?
Tujakaa sana naye for long 'cause mimi nikimuita out ilikuwa tu zile nipeleke tu out then arudi kwake.
Lakini you've been doing it.
With who?
The guy I met you with.
No, the mbabas wa sister yangu.
Ni mbabas.
Ehe, the mbabas wa sister yangu.
Yes, hello. Ni aje? Naitwa ni Jay, sijui kama unanikumbuka. Nilikuachia namba yangu ya. But hukunipigia back. Ati unakufa? Unauliwa na nini? Lakini ndugu yangu, si hizo stress na umejitafutia. Kuna mtu ako hapa anataka kuongea na wewe. Naweza kakuona? Usijali, bibi yako utajua tu vile utaongea na yeye, but naweza kakuona? Ongea na yeye.
Hello, mwenda wazimu huyu, uko wapi? Acha kunipatia story mingi, nataka ukuje kwa nyumba unipatie vitu zangu. Unakufa, unakufa nini? We kufa huko na hizo ukedi zako huko, mimi sitaki kujua. The thing, nataka ukuje hapo unipatie vitu zangu mimi nitoke. Sistangu nitamwambia nini? Is that none of your business? Atakuja, mimi mwenyewe nitajua vile nitamwambia, wewe fanya hivi, kuja hapo unipatie vitu zangu mimi nitoke. Tosha tukiongea naye kwa simu. Njoo hapa kama ujitambue ni mwanaume. Utanipiga? Mwanaume kaa wewe, muangalie. Basi fika hapa, fanya vile utafanya, nione ukiuma kwako kumefika. Harakisha bro, harakisha, nataka kutoka. Sina time yote hapa, excuse. Asante.
Sasa hiyo kelele yote, ungekuja na upole hivyo, ningekunyima simu.
Mimi nitaongea vizuri akifika hapa. Akuje nipatie vitu zangu nitoke. Mambo ya familia yake, issue zake watasolve baadaye, mimi nikuwa nishatoka. So ni akuje hapa nipatie vitu zangu mimi nitoke niende. Hivyo tu.
How old are you?
Mbona unataka kujua miaka yangu?
How old are you?
I'm 21.
21. The other time you said that one.
Yeah, because I lied. Yeah, nilidanganya.
Kwa nini?
Sikuwa nataka uonekane mzee sana na msichana mdogo. Ndio maana nilidanganya.
Sasa, okay, why do you do it to, okay, hebu ni explain ile story ulikuwa unasema ati they raped you, sijui something like that. Can you maybe take your time? Maybe I would also like to understand from the side of your story.
Okay. Some years back, that time nilikuwa mdogo, nilikuwa ushago. Because I stay in upcountry with my mother. Sister yangu mwenye tunakaa naye ndio first born, so yeye aliolewa akaenda kitambo, akakuja Nairobi kuishi huku. Ilifika at a time nilikuwa nataka kwenda high school. So, okay, sister yangu kwa familia ndio akaenda ako. Unaelewa?
Kwa sawa.
Nikamwambia, okay, aka offer yeye mwenyewe kunipeleka shule.
So it's like saa umetoka ushago, umekuja, kuna zile unasikianga tau uko hivi, tau uko hivi, so bado uko na ile tamaa ya kukuja pia we uone venye kuko. Mi nilikuja kwa sister yangu, ndo hadi ilikuwa first time yangu ku meet bwana yake. Mi tulikuja tukakaa na yeye. Sister yangu alikuwa anatoka kwa nyumba 6:30 akienda kazi. Bwanake pia alikuwa anatoka, okay, before nikuje, time nilikuja walikuwa wanatoka pamoja 6:30. But after nimekaa kaa, alianza hiyo kudelay delay, sijui ati oh, ati ah, babe wewe endanga, mimi nakuja baadaye, kuna vitu nafaa nifanye hivyo. Okay, it's like ni uncle, okay, ni brother in law, so sikuwa naona any big deal akibaki hivyo and stuff. Ikafika place hiyo saa nilikuwa nataka sasa kuingia kwa bafu niye nikashower. Mi naona bwana sistangu ameanza kuniangalia, ameniangalia. Nikamuuliza, "Uncle, uko sawa?" Kaniambia, "Oh, sijui tunaumwa na kichwa au sijui nini nini." Then akaniambia acha basi niende kwa room nikalale, but kuna mabeshte zangu wanakuja. Ami nikasema "Haya basi, acha basi mimi nikaoge, then wakikuja mimi nitawafungulia mlango kuzu umeenda kulala unamuona kichwa." Mi kukakaa kuliingia wanaume sita kwa nyumba. Wanaume sita wakiingia kwa nyumba, oh, unajua kama msichana is like ni beshte wa uncle yako, so you have to serve them, nini nini hivyo. I served them, niliwaserve. Na mi nikatoka zangu nikaenda kwa room yangu nikakaa. Waliongeongea, wakaongeongea. Uncle yangu akaniita. Akaniita, akamwambia, akaniintroduce kwao. Mi after kuniintroduce, mi nikasema haya basi juu saa like nishamaliza kazi, siwezi kaa hapo na wanaume na ni wote ni wanaume. Mi nikaamua kutoka. Kwenda kutoka, uncle yangu akaniita tena. Akaniuliza, "Mbona ukunywi drink?" Nikamwambia, "Ah, mi uncle nimewekea, but mi niko sawa, nimekunywa yangu." Akaniambia, "Hapana, kunywa hii yenye niko hapa juu nilikuwa nishakuwekea cause nimeona wewe hujakunywa." Mi vile nilikunywa drink ile nilizima. They did what they did. As I'm explaining is like right now sitaki kukumbuka hiyo scene cause it is the worst day of my life. They raped me.
No, no, no. Let me ask you something. So according to you, now this drink alikupatia ilikuwa like ni dawa.
Ilikuwa dawa.
So ya kulala kabisa.
Ya kulala.
So ulikuja kujishtukia after how long?
Okay, it's like
Ulishtuka after wameshamaliza whatever they were doing according to you, ama wakiwa on the act?
it's like they Wamemaliza everything. Wamemaliza everything.
So you didn't feel anything? Or you don't see anything?
It's like nilikuwa nimelala ni nini, sikuwa najisikia, it's like sikuwa najua kwenye niko. Una get kenye nasema? So it's like me, it's like kuamka nilipata pia uncle yangu hayuko, walitoka wote. Mi uncle yangu kurudi juu nilipata wametoka wote. So ni ile yenye mimi kuamka hadi ni ile sikuwa naweza kusimama, sikuwa naweza nini.
You're bleeding.
Cause I was bleeding, totally bleeding. Niliamka hadi sikuamka place nilikuwa, mi nilikaa tu hapo. Nilikaa hapo hadi time sistangu alikuwa anarudi. Na sistangu, I can remember, alikuwa anatoka job saa 2 ya usiku. Na sistangu nilikuwa na expect nile akikuja kwa nyumba amepata nimefanya everything, nimepika, nimefanya nini, watoto wamekula, nini kila kitu. That day singeweza hadi kufanya kitu. Nilikaa tu. Hiyo siku huyo uncle yangu aliingia kwa nyumba saa 5 ya usiku.
Kurudi sasa.
Kurudi kwa nyumba.
Are you sure hii story unatuambia ni ukweli ama tu unatafuta kitu ya kujitoa nini?
Ni ukweli kabisa cause I can't lie something like this. Hiyo ni ukweli kabisa.
So did you tell your sister?
Sistangu aliingia nikamwelezea kila kitu. But aliniambia bwanake hawezi fanya kitu kaa hiyo. Alikataa, alikataa. Aliniambia unamwekelea sistangu, maybe ulikuwa na uko na mtu ndio maana unataka kudanganya. Nijibu kumuelezea, nikamuelezea na mconvince. Hakusikia. Bwanake pia akaingia. Akamuuliza, juu hadi alimuuliza, "Mbona umekuja late na hizo siku zingine ukujangi hivyo?" Akamwambia ati leo job ilikuwa imeshikana, that hapa nilitoka late, ndio maana nimechelewa hivyo.
Nijibu kuelezea sister yangu. Hadi kunipeleka hosi yenyewe alikataa. Nilikaa kwa nyumba, ilibidi tu ning'ang'ane. Nikatoka nje mimi mwenyewe nilijipeleka hospitali. Nilienda kwa neighbor wetu. Yeye mwenyewe ndiye alinihurumia akanipeleka hadi hospitali. Kurudi sister yangu akaanza kuniambia like wewe unataka kudanganya bwanangu, sijui ati bwanangu ameanza nini kuhave an affair na wewe. Alikataa kila kitu. Na mimi kutoka hiyo siku sana nikaamua familia yako itaikaa na amani.
So let me ask you something before uamue. After now this scenario ime happen, did the guy maybe react, maybe kubaya dawa kitu kama hiyo ama anything like?
He did nothing.
So did you maybe try to ask him, mbona ulinifanyia kitu kama hiyo, mbona unifanyia hivi?
Totally nothing. They refused to wote. Because they let him confront yeye.
Akasema?
Na akaniambia yeye hawezi fanya kitu kaa hiyo.
Ah, hawezi fanya kitu kama hiyo aje?
Alikataa.
Oh, so wewe vile ulikunywa dawa ulizima?
Aliniambia yeye hawezi fanya kitu kama hiyo. Nilizima.
Ukaamuka ukapata umefanyika venye umefanyika.
Nilipata like I was bleeding all over.
Okay.
After kuuliza bwana sister yangu, yeye alikana na akakana kabisa. Ndio sasa from now, yeah.
So they messed you up everywhere.
The first thing, my sister didn't stand with me. Alistand na bwanake. Bwanake pia akakuwa is like hadi anaanza kuambia sister yangu anifukuze, oh sijui nitaka nini kuharibu ndoa yao, oh sijui nini, mambo mingi hivyo. But it's like nilikaa tu chini nikamwambia sister yangu it's okay. Ndivyo umeamua, haina shida. Nilikaa tu nao kama it's like nothing happened.
Till to date ama ulienda na ukarudi?
Till today. No, sikuenda. Nilikaa nao. Ndio sasa after that nikaongea na beshte yangu, niliambia beshte yangu naitwa Rose, nilimpata kwa simu. Nikamwelezea kila kitu, nikamwambia the only thing that I want ni kumake familia sister yangu ilie vile nililia.
So now how or when did you know ama realize that you were HIV positive?
After that nilikaa sana before nijue hadi.
And hiyo sana ulikaa, ili happen aje sasa mkaanza kupeana vizuri vizuri sasa bila kurepiana, kwa sababu now the first act you said it was a rape. So what about this?
From that day, yani kwa maisha yangu yote niliishi kuchukia wanaume. I hated them with my life. Na nikasema hadi ukiangalia kwa hizo text zangu, wanaume wote nimelala nao ni wenye wako kwa ndoa. 'Cause okay, that's the thing that I promised my life, that I promised myself that kama mtu anaweza kufanyia hivyo, okay, ako kwa ndoa na mtu maybe mwenye mko kwa ndoa na yeye haizi stand by you ama haizi kusaidia nini nini hivyo, kama ni mimi ni happenia, what about other girls? So from hiyo siku ndo nikasema mimi is like sitaharibu vijana, sijui vijana vijana, mwanaume yote najua ako kwa ndoa. 'Cause hao wanaume is like nile hata kama ako kwa ndoa utapata tu bado anachokoza msichana huko nje, bado anafanya nini. Lakini mimi sasa nilikuwa najipeleka, ati najipeleka au sijui ndio ufanye nini. Umepatana na mimi, umenipenda, si ndio? Niko kwa ndoa. Mimi sitakukata. I just do the deed. Ukienda confirm wewe uko HIV positive, yeah.
Okay, there's no problem with mtu mwenye anakosea, that is the married man.
Yeah.
What about those women and the kids? You understand? Maybe you can sleep with somebody ambaye bibi yake ananyonyesha mtoto. Don't you see like it's not only men but the whole family?
I know. But for that time is like nilikuwa no man I can trust, and no man is like siku believe is like yes walifanya hivyo na maybe vest bwana sistangu alifanya na akastand na yeye. So mi niliona the thing ndio nifanye hivyo, I didn't care. Ushaikuwa at a point unaona is like unaweza fanya anything na usikie.
Hiyo ndio point nilikuwa nimefika. Said nikuje, it's like saa maybe hata nikuje niwe mtu sahii, sitaona big deal. Sitaona taka itanidhuru, sitaona kaa nitafungwa ama sitaona nini. Ilikuwa imefika at a point enye hadi nifanye nini, hakuna kitu inaweza ni push back ama iniambie sijui usifanye hivyo. Ama vile mtu anasemanga, oh, nasikiza nafsi zangu, oh, sijui nisifanye nini. Ilikuwa imefika place it's like hakuna mtu anaweza niambia kitu. Hadi nifanye nini. Sikuwa naona hii ni big deal, sikuwa naona hii ni kitu mbaya ama hii ni kitu mzuri. Nilikuwa nafanya tu just out of anger.
So ulikuwa ama bado unafanya?
Zie. Nilifanya hivyo that before, but after nishashika.
So Ronnie now is positive. I saw another guy, Mwendwa, sijui Jack.
Yeah.
I can't remember the names. So if they maybe come, they come, they by any chance they see this clip, don't you think like your life now is in danger because they might even kill you?
Because I don't care.
You don't care.
It's like, oh, okay, it's like I'm almost dying, so siwezi ona big deal hapo.
Unakunywanga madawa?
Zi, situmiangi. Niliachana nazo kabisa cause niliona mbona niishi, so just let me be.
You want to die?
Yeah.
Okay, then mbona univuruge hivi kama unataka kukufa? Si ungeenda tu kukufa kivyako.
Because I wanted my things, nilikuwa nataka vitu zangu ndio nitoke.
Anyway, I'm kind of 50-50 to buy your story, but you want the guy to come here. I don't know whether he's going to come. Akikuja sawa, akikataa kuja, so you know the door that you used to get in.
Yeah.
You can as well use it to get out, okay? So, my people, I don't know, I'm here, I'm not here to judge, but life iko na vitu mingi sana. Kuna vitu ambazo zina happen vile unataka na kuna zingine zina happen vile zinataka. Like, we don't choose any life. God gives us what we deserve. So let's keep spreading love. I don't think hate will bring anything. Young lady, you might be maybe heartbroken, but there's a place whereby everybody is welcomed. Na hiyo place ni heaven. Na hiyo place ni church. Church itakupeleka heaven. So maybe unaweza kuwa they did you the worst, but to them might be the worst, but to you might be the best. Because in order to God akubless, lazima afunge mlango fulani ndio ile ya baraka ifunguke. Just think about it. Si jui siko hapa kwa advice. I know you utaniambia advice zako peleka na huko, but take your time and know what you're doing. Be blessed. Tuonane wakati mwingine. Asanteni.